Kwenye wakati wa ibada ilipoisha, ulishare ile utaratibu wa ibada ulivyoenda, ukaposti picha za wadada wawili bana, zile zikaenda viral sana, watu wakahoji sana wadada wanavovaa hivyo, maumbo yao kweli ibada, na wengine wakapenda wakataka kuja kwenye kanisa lako, wengine wakawa wanahoji kweli kuna mambo ya Mungu hapo.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Yes. Okay. In short, watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja.
Unazungumzia
Kanisani ndio eneo pekee ambalo mtu ataenda na weakness zake zote. Zote. Yaani chochote ambacho unaona we hakiko sawa sawa, sisi ndio tunakukaribisha kanisani, kwa sababu ndani ya kanisa tunaye Roho Mtakatifu tuliyeachiwa wa kutusaidia kutushepu vile anataka tuwe. Mambo ya kumshepu mtu kwa akili zetu hatutaweza kumbadilisha mwanadamu. Mimi nilivyoingia kanisani nimeokoka kwa mara ya kwanza, utakumbuka nilikuwa ni yule Masanja mwenye minywele imetitimka hivi. Hata siku moja askofu wangu Dr. Bruno Mwakibolwa hajawahi kuniambia Masanja kanyoe nywele zako ndio uje church. Lakini wakati niko church nikawa naona wenzangu walivyonyoa nywele, nikaona kitu kizuri. Nikasema mbona wamenyoa kidogo, nikapunguza hapa kidogo. Nikaona mbona naweza kupunguza na hapa kidogo, nikaacha mengi juu. Nikasema mbona wana wengine kama hao wamepunguza hivi kidogo, nikapunguza. So mpaka unaniona na muonekano huu, hakuna mtu aliyeniambia nyoa nywele. Watu wanapaswa kuelewa kwamba kanisani Yesu anasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi niwapumzishe. Tunaenda na madisaster yetu, anatushepu kwenda kule tunataka. Kwa hiyo sisi kanisa letu halimbagui mtu kwa habari ya mavazi. Unakuja na mavazi unayojisikia. By the way, unapaswa kuelewa mavazi yanatokana na dhambi. Zamani watu walikuwa wanatembea uchi. Mungu alivyotuumba tulikuwa bustani ya Edeni bila nguo. Kwa hiyo hivi tulivyovaa tumejitahidi. Kwa hiyo wakiona nimeposti picha sijui imekaje kaje, wamshukuru huyo dada amejitahidi. Zamani ilikuwaga hamna nguo.
Sawa, unawaambiaje kuhusu kanisa lako kukaribia
Niwaambie watu wote wanaonisikiliza saizi, vijana wengi mnanisikiliza saizi. Tuna church yetu iko pale Kinondoni, jirani na ubalozi wa Ufaransa, jirani na uwanja wa Leaders. Inaitwa Feel Free Church. Hayo ni maandiko kutoka kwenye kitabu cha Yohana 8:36. The Bible says, if the Son set you free, you shall be free indeed. So unapokuja pale unakanyaga kwenye himaya ya kuwekwa huru. So kanisa letu sisi tunaita Free Church kwa sababu ni eneo ambalo tayari limeshawekwa huru. Unapokanyaga pale vifungo, shida, viapo vinakutoka. Wanapaswa kuelewa pia mchungaji wa Free Church au askofu au papa ndio mimi. Kwa ajili hiyo unapokanyaga mahali pale ujue kabisa sisi hatumchuji mtu kwa muonekano, kwa rangi, kwa nywele.
na ubagui?
Kuna watu wana madredi anamwagika hadi chini. Wakienda kwenye makanisa mengine ambao wamekuja kuiba simu hawa. Unaelewa? Sisi njoo na dread zako, utatusaidia kazi ya Mungu mahali pale. Una vimini. Kwingine wanakufukuza, haujapata bado gauni refu, njoo pale. Mungu ataanza kukushepu hapo kwenda kwenye madera au manguo ya mbuluziko ambayo watu wanataka uvae, kwa sababu Mungu wetu hatubagui kutokana na mionekano ambayo mashida ambayo tuko nayo, bali anatushape kwenda kule ambako tunatakiwa kuwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana, na Mungu wa mbinguni atawapeleka kwenye viwango vingine. Tulikuwa na washirika wengi ambao walikuja kanisani na mionekano ya ajabu sana pale Free Church. Leo hii ukiwaona nikikuonyesha hata huwezi kuelewa. Kwa hiyo nina hakika hata wewe unayenitazama, pamoja na mapungufu yote ulionayo, pamoja na vile watu hawakuamini, pamoja na vifungo unavyopitia, ukikanyaga Free Church utawekwa huru kwa jina la Yesu.
Wale watumishi wapo pia uliowaposti, wale wadada.
Wanakosaje? Wale pale ni kanisani kwao. Umeelewa? Wale ni kanisani kwao, na nimeona nilivyo posti watu wengi, hey, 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 hapo inawezekanaje? Hey, hey, hey. Nikawa najiuliza, kwa hiyo shida nini? Shida ni hips. Hips si za mwanadamu. Mungu amekuumba mtu kwa namna ya tofauti tofauti. Nataka nikwambie kuna wengine wameumbwa wembamba, kuna wengine wameumbwa wanene. Hata yule dada asingevaa nguo ya kubana, hips zake zinaweza kuonekana. Kwa hiyo tuache wokovu kisa mtu ana hips. Yaani tusimshukuru Mungu mwenye hips akija kanisani, kwani hips dhambi? Na maneno yale yamesababishwa na watu wengi au vijamaa vingi ambavyo vina mahusiano na watu ambao hawana hips. Kwa hiyo wanavyoona mtu mwenye hips wana jealous. Wivu tu.
Asante mtumishi. Ni Masanja mkandamizaji.